Bwana, unachojionea hichi ni mechi namba 84 hatuchezi, imeisha tarehe 8 Machi 25. Hiyo hatucheze. Bwana, mnasema hamchezi na leo mmecheza hapa na Songea United. Mmeshinda goli 2-0. Hamchezi na bado tunaona viwanjani wa
Huu mchezo ni namba ngapi hapa?
184.
Huu ulishakwisha na tukadhulumiwa. Huu mchezo namba 184 umekwisha na tumedhulumiwa. Na tukiamua kwenda duniani haki yetu tutaipata, lakini bado tupo kwenye kusikiliza sikiliza, tuko kwenye heshima ya nchi. Tunawasikiliza viongozi wetu wa nchi. Ndio maana tupo kwa ajili ya subira. Umenielewa? Tunaposema hatuchezi tunamaanisha brother, hatuchezi. Na lengo ni kuokoa mpira wa nchi. Engineer Hersi hawezi kuongoza vilabu vyote barani Afrika halafu akaja kudharauliwa na wachache katika ardhi ya Tanzania. Engineer Hersi ndo atakuwa muokozi wa sheria, muokozi wa kanuni za mpira wa nchi hii. Huwezi kuwa kiongozi mkubwa barani Afrika alafu uje ligi yako ya ndani udharaulike, sio kweli. Kwa hiyo engineer ndo mtu pekee atakayekuja kuokoa mpira wa hii nchi. Na tumemwambia tuko nyuma yako, afe kipa afe beki, usikubali kuyumbishwa. Na tukamwambia kabisa kwenye vikao vya ndani, kama utafosiwa tuma tu meseji, kwa sababu sheria zinasema kuna watu hawataki kuingilia huu mpira, ila kuna watu wamechaguliwa kwa ajili ya kunyosha mpira. Brother, inauma sana. Kwa mara ya pili taifa linaingia aibu kwa mtu mmoja tu. Simba anasababisha taifa linaingia aibu. 2021 ameungana na bodi ya ligi kuzivunja sheria na kuzikanyaga na kuzitupilia mbali. Lakini sisi kama waungwana tukasema la hasha, hatuko tayari kuzikanyaga sheria, hatuko tayari kuzivunja sheria. Inasema nini? Mchezo uahirishwe ndani ya masaa 24, angalau 12, angalau ikaongezewa kidogo pale 12 masaa, toa taarifa kuahirisha mchezo. Lakini masaa 4 kuelekea kwenye mchezo 2021 hiyo wanatoa taarifa. Viongozi wa Yanga wanasema la hasha, hatuko tayari kuzivunja sheria na kuzikanyaga. Sisi tunakwenda saa 11, hiyo saa 1 sisi hatwendi. Simba wanaungana na bodi ya ligi, wanaungana, wanakubaliana kwa pamoja waende wakacheza saa 1. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitendo kilichofanyika tulikuja tukabembelezwa sana. Jamani, hekima na busara. Wakatumia busara viongozi wetu wa Dar es Salaam Africans wakakubali. Lakini this time around tumeona kabisa wanarudia tena yale yale. Viongozi wetu tumewaambia busara sio malezi.
Lakini si fujo mlizianzisha wenyewe kwa kuwazuia wasifanye mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye uwanja wa mechi.
Narudia tena, tumewaambia viongozi wetu busara sio malezi. Kataeni, tuko nyuma yenu. Tumekataa. Nataka nikuulize wewe, aliyewazuia Simba wasifanye mazoezi ni nani?
Kuna mabodyguard pale walionekana wamevaa jezi za Yanga.
Hakuna bodyguard aliyekuwa kavaa jezi ya Yanga. Na ninakwambia kitu kimoja, miongoni mwa watu ambao walikuwepo, niwapongeze sana jeshi la polisi. Kamanda Muliro nampa big up sana pamoja na wanajeshi na askari wake. Kamanda Muliro, askari wake walikuwepo pale. Wale ni askari wa ulinzi na usalama. Nenda kafanye review ya ile video zinazotembea. Askari walikuwepo wengi sana pale. Umeelewa? Wakiimarisha, wakiangalia hali ya usalama. Umeelewa? Siku zote haki yako wewe usipofuata utaratibu wa kuifuata haki yako wewe, unaweza kukushinda. Amini ninachokwambia, haki ni ya kwako. Usipoiendea vizuri kwa heshima na haki kuifuata, unapoteza. Simba alitakiwa atoe taarifa ya kwenda kwake kufanya mazoezi ili akatekelezewe haki yake ya kikanuni, lakini hakufanya hivyo. Bodi ya ligi tumekuja kugundua wameshirikiana na Simba kwa sababu moja. Kama unasema kwenye barua yako ya kuahirisha mchezo kwamba miongoni mwa watu waliohusika ni pamoja na Simba, kwa kuwa hawakutoa taarifa, si ndio barua inasema hivyo? Kama unakubali Simba hawakutoa taarifa, kwa nini umeahirisha mchezo?
Wenyewe wanasema waliangalia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa kama kwa namna moja ama nyingine amani kama ilikosekana hivi, vurugu vurugu zile nini.
Nataka nikwambie hakuna walichoangalia. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hii tabia ni mwendelezo ambao wanaifanya wao. Tarehe 2021 walichungulia wakaona wanapoteza mchezo. Na ule mchezo wangepoteza tayari moja kwa moja Simba alikuwa hawi bingwa. Lakini wakaona wafanye figisu ili mchezo usogee. Watakapokuwa wanakutana na Yanga, watakutana hata wakipoteza, lakini wao ni mabingwa. Na ilikuwa hivyo. Walipoteza kwa goli moja la Zawadi Mauya, lakini michezo ilikuwa imebaki michache. Tayari uhakika wa ushindi wanao, wakachukua ubingwa. Nataka nikwambie wakati huu wamechungulia. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kamati ya ufundi, wale wachawi wa Simba, wale wazee, wale ndio wamesababisha haya yote.
Nakwambia za ndani hizo.
Wanasema ukimjua mchawi na we mchawi. Mliwajuaje?
Nisikilize, wale nakupa za ndani. Simba hawakuwa na utaratibu wa kutaka kwenda kufanya mazoezi. Walikuwa hawana shida hiyo. Lakini mara baada ya kuona wale wazee wamewaambia, jamani, hawa watu wameshabadilisha kibao. Ile mitego tuliyotega imeteguka na wametubandika. Kwa hiyo cha kufanya ni kitu hichi. Tunatakiwa tufanye juu chini na sisi twende tukategue pale. Tunafanyaje? Wakaambia sasa tumeshakuwa late saizi. Taarifa hatujatoa na sheria na kanuni inatutaka tutoe taarifa, tunafanyaje? Simu zinaanza kuita.
Kwa hiyo mlitega mitego.
Mguto tunafanyaje? Hapo inatakiwa tuingie. Fosi. E bana Kasongo tunafanyaje? Nyinyi fosi. Umeelewa? Wanaamua kwenda kufosi wakati wanajua kabisa wanavunja sheria, kwamba ulitakiwa wewe utoe taarifa hii ukatekelezewe haki yako ya kikanuni. Lakini hichi ninachokifanya nimevunja sheria. Twende tukafosi. Lakini walikwenda mpaka pale. Sababu ya wao kwenda pale sio kwenda kufanya mazoezi. Sababu ya wao kwenda pale ni kwa sababu tu wana kazi na ile sehemu. Umeelewa? Na hili unalolisikia la mabouncer, tuwaambie Watanzania wote wajue. Hili swala la ulinzi wa pale uwanjani ni makubaliano ya Simba na Yanga kwamba kila mwenyeji atakuwa na ulinzi, na ule ulinzi sio ulinzi rasmi, ni ulinzi ambao uko nje ya geti, fungua nazo meneja wa uwanja. Sio, umeelewa? Yaani wewe uko uwanjani lakini meneja wa uwanja ndo anafungua. Nani anaingia ndani mule? Kama meneja asipokufungulia mlango utaingia ndani mule? Kwa hiyo wale walinzi wote, asikudanganye mtu yote. Walinzi wa Simba wana mechi iliyoisha Yanga hakwenda kufanya mazoezi, si ndio? Lakini nje pale kulikuwa kuna ulinzi, watu wa Simba. Wale kazi yao watu wa Simba kulinda, wanalinda mambo ya ushirikina, mwenzake asiingie kufanya chochote. Sijui, umeelewa? Kwa hiyo hawa ni makubaliano. Ndio maana unaona nashangaa watu wanalibeba juu juu, wametafutia sababu. Simba na Yanga makubaliano yao mbele ya viongozi wa bodi ya ligi na TFF ni kwamba hawa watu wataweka ulinzi kwa ajili ya kumlinda mwenzake asije akafanya vitendo vya kishirikina. Yanga amekaa pale kwa lengo la kuangalia mtu wa Simba asiingie kufanya ushiriki kwenye uwanja. Umeelewa? Simba kwenye upande wake anakaa anaangalia watu wa Yanga wasiingie kufanya shiriki. Lakini ili ujue kwamba Yanga ni mkubwa na Yanga huko kote ashavuka. Mechi iliyoisha walinzi walikuwa wao. Hakuna hata aliyekwenda kutaka kufanya hata mazoezi, lakini mtoto wa kiume alishonwa. Umeelewa? We nani usikubali? Eh? Umetingishwa kidogo. Barua ya Simba inasemaje? Meneja baada ya kufika pale uwanjani, meneja wa uwanja katuzuia tusifanye mazoezi, huku akidai hakuna taarifa sisi kwenda pale. Wamemtaja nani hapo? Hasa wanakuja watu wasiokuwa na uelewa, wanasema aliowaziwia ni Yanga. Ulimuona mtu yoyote bouncer wa Yanga, bouncer amevaa jezi ya Yanga? Ulimuona kiongozi wa Yanga pale? Ndio maana tunasema haki itatendeka kwa sababu hakuna mtu wa Yanga aliyekuwa pale. Wewe umevaa hiyo t-shirt yako, tunakujua wewe ni Yanga au Simba? Hapo hujulikani. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa amevaa jezi pale. Kwa hiyo wanataka kutuletea uhuni. Kwa hiyo nimwambie Engineer Hersi, simama kwenye msimamo wako. Hatuchezi hii mechi ili hawa viongozi waliotuvurugia mpira, hawa viongozi waliodhulumu haki ya Watanzania, waliodhulumu haki ya Azam TV wasije, yani wajutie walichokifanya, ili sasa mpira wetu usije ukaingia aibu. Unajua taifa limeingia aibu, nchi zote zinatucheka. Nchi
Kipolo cha bodi ya ligi wasema kwamba wataupangia tarehe nyingine mchezo uchezwe. Endapo tarehe ikipangwa sasa rasmi mchezo mfano tarehe fulani, nyinyi msipopeleka timu muone kwamba mnaziweka rehani pointi zenu tatu.
sisi tusipopeleka timu wafanye wanavyojua, lakini ukweli nataka nikwambie, askari yoyote anayefia vitani anakubali kujitoa ili watu kuwafanyeje? Wapone. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam Young Africans tuko tayari kwenda kuporomoka daraja, tuko tayari kwenda kuungana na Stand United, tuko tayari kwenda kuungana na Kiluvya United, Mbeya City, wote walioko chini huku. Sawa, tuko tayari kwa lengo la kuokoa mpira wa nchi hii, kwa lengo la kuziokoa kanuni na sheria za nchi hii. Tuko tayari. Kwa kazi ni kwenu, na tumemuomba waziri, tunakukubali, tunakupenda, nenda kahakikishe kwenye kikao hicho unahukumu kwa sheria na kanuni. Hatutaki busara. Busara anacheza namba ngapi kwenye sheria na kanuni? Wameanza wao 2021 kukanyaga sheria wakishirikiana na bodi ya ligi. Wanakuja tena tarehe 8, hata huruma hawana. Kuna mtu amekufa pale. Unakumbuka? Ulisikia taarifa? Wewe umesikia bodi ya ligi au TFF wanasema tunaomba radhi jamani, watu mliofiwa kutoka Mbeya, mchango huu hapa. Ulisikia? Hata kuomba radhi hakuna. Mashabiki wote mliotoka mbali wanalalamika. Hakuna hata kiongozi aliyesema kumradhi jamani, wote mliotoka mikoani, mliotoka mbali kuja hapa, mtatusamee sana. Hii imeahirishwa kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Lakini hakuna kiongozi hata mmoja alikuja kutuomba radhi. Kama huwezi kutuomba radhi, wewe si unaweza ukatuua tu sisi pale Benjamin Mkapa. Mimi nakwambia wakija waasi M23 wakina Mandala wametoka kwao Kongo kwa kina Dosa.
Dosa muasi ule ujue. Atoke kwao Kongo huko M23. Wale wakurazi kutubomoa pale Benjamin Mkapa. Kuna VAR inatakiwa ilete kwa ajili ya kuangalia mashabiki wa Simba. VAR ya kuwakagua mashabiki wa Simba wasiingie na mabomu pale Benjamin Mkapa. Hao wanaweza wakatuangamiza. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kusimamia sheria na haki ya mpira.
Okay.
Kuna vitu vitatu. Sheria ya mpira inatumika ni sheria iliyoandaliwa na FIFA duniani kote. Lakini kanuni tunatengeneza ndani. Waliitwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza kanuni za kutuendesha katika ligi ya ndani. Kanuni tumezitengeneza wenyewe. Nani mwenye mamlaka ya kuzikanyaga?
Nyinyi wenyewe.
Sisi. Sasa amekanyaga mtu mmoja, mtu na mwanae wamekanyaga.
Si wote mlikuwepo kwenye
Na nikwambie kitu kimoja, na hii kauli na huwa nairudia mara kwa mara. TFF wasipokuwa makini, huyu mtoto anawafanya wafe njaa. Simba anawafanya wafe njaa. TFF ili aingize pesa lazima awe na vyanzo vingi, si ndio? GSM unayemsema wewe kwamba amedhamini timu ngapi? Timu 8. Unasema kwamba GSM timu alizocheza nazo ndo zimempa magoli mengi 50 takribani. Tunakuuliza wewe, katika hao waliotupa magoli mengi wewe umetupa goli ngapi? 7. Ndogo? Si haba. Kwa tuambie watu wa mpira, sisi hatumuogopi Simba kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo tunaweza kuzipiga kama tulivyopiga hawa hapa watoto wa wapi hawa. Simba nao hawana tofauti, watoto wa Songea. Mimi nakwambia Songea United hawana tofauti na Simba. Tunaweza hata kesho tukacheza nao tukawaweka. Kama nimekufunga mara 4 mfululizo shehe wangu. Hii mida aftari.
Bwana, mko tayari kushuka daraja ila hamchezi.
Nakwambiaje? Kucheza hatuchezi, tupelekeni huko daraja la kwanza. Na huko chini mkitushusha ligi daraja la kwanza tuko tayari kwenda. Mkishushusha huko tutakapokuwa tunawafunga wakina Stendi wakina Mbeya City, tukiongoza mwisho kule, sisi tukiwa namba 1, tunaomba tusije ligi kuu, tunarudi huko huko chini. Tunarudi huko huko chini.
Sasa mbona kama ubaya ubwela unatoka kule unarudi kwenu tena?
Walishatangaza, iko wazi, walisema kuna watu tutawafanyia ubaya ubwela msimu huu. Ndio maana unamuona msemaji anakuambia kabisa kuna watu wameogopa mbuzi na vibabu. Hivi kwa uwezo wa Pacome unavyomuona man of the match Pacome huyo hapa. Engineer akamtoa mbali huko nyanda za juu kusini, ukanda wa bahari huko mita 859,000. Pacome anakuja hapa kwa lengo la kutoa burudani kwa Tanzania, ukamchanganya na basi lilojaa mbuzi.